Affect the already worse economy. Now, the leader, led by former Kitui Senator David Musila, have dismissed a notion that the Ukambani region are supporting demonstrations as Kalonzo Musyoka, the Wiper leader, is in the Azimio coalition, saying this will affect the region's stability. At the same time, they want the current government allowed to work for Kenyans. The leaders spoke while Azimio supporters began their journey to the capital ahead of Monday demos.
Sisi ni viongozi wa Ukambani na tunaongea kwa niaba ya wananchi wetu wote ambao wanaishi katika kaunti zetu tatu ya Kitui, Machakos na Makueni kuhusu maandamano ambayo imepangwa siku ya Jumatatu tarehe 20. Mwito wetu kwa watu wetu wote ni kwamba wasishiriki katika maandamano. Sisi tunajua katika hiyo mpango kuna mmoja wetu ambaye ni Stephen Kalonzo Musyoka ambaye anaongoza community yetu kuelekea kwa upinzani, na sisi tumekataa katakata kwamba Wakamba hawatakuwa katika upinzani wakati huu.
Honorable Kalonzo Musyoka is supporting the demonstrations, all Kambas are supporting it. Far from the truth. The Kambas are not supporting the so-called maandamano. We are leaders in this country and we know what is happening. We are businessmen and we know how the economy is driven. I would be very happy if the opposition are telling us what we need to do to bring the cost of living down.
Some of the issues being raised now were perpetrated by the Uhuru Raila handshake. Serious economic crimes, serious plunder of public resources. Yet the same people are now crying foul, pretending to be the holiest of all and telling us what should be done.
Us from Makueni County, we are totally condemning the Monday demonstrations. Us in Ukambani regions, in our place, our women, they are the ones who are really affected. They are the ones who go to fetch waters. They are the ones who look after families. And in this case, we really condemn in the highest order. Such demonstration will not take place from our region.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akitembea kila mahali anaongea mambo ya peace, anasema ati kutakuwa na maandamano ya amani. Hakuna maandamano ya amani inaweza fanyika kama watu wanataka kuelekea State House. Ikulu ya Nairobi is a no go zone, na maandamano yanakubaliwa katika katiba.
Now, Jenga Kenya Movement.